Kuzungumzia kidogo lishe mkoa wa Rukwa, na mimi pia nilipata mawazo nizungumze nini na jamii yangu, lakini basi namshukuru Mungu aliweza kuniongoza nikaanza kutafakari nini cha kufanya. Katika vitu ambavyo niliweza kuviona katika mkoa wetu huu wa Rukwa, kwanza ni potential au umuhimu wa mkoa wetu katika uzalishaji wa vyakula. Nikaenda kuangalia mkoa wetu wa Rukwa ni miongoni mwa mkoa unaoongoza kuzalisha vyakula Tanzania, na lile chapisho limetaja Njombe, limetaja Songwe, Rukwa hatujaacha, tulikuwa tuko humo ndani. Mimi nikafarijika sana kwa sababu pia mimi ni mkulima. Lakini nikaangalia pia mikoa gani inaongoza uzalishaji wa mahindi, nikakuta na sisi Rukwa tupo, si ndio? Au nakosea? Baada ya hapo nikaangalia uzalishaji wa maharage, kwa sababu najua maharage ni source of protein. Nikakuta mkoa wetu ni wa saba kwa uzalishaji wa maharage nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuko vizuri mkoa wa Rukwa kwa upande huo. Lakini pia nikaangalia ufugaji, kwa takwimu za mkoa zinaonyesha takriban 51% ya kaya hujishughulisha na ufugaji wa mifugo midogo midogo kama kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo. 51% ya kaya, na hii inatoka kwenye taarifa za mkoa. Kwa hiyo pia tunajihusisha na masuala ya ufugaji, kwa hiyo tuna uhakika wa kupata nyama, tunaweza kupata maziwa pamoja na mayai. Lakini sisi tuna bahati kama alivyotoka kuongea mwenzangu huyu mtu wa aliyepewa mada ya kuja kuzungumzia masuala ya mazingira. Mkoa wetu wa Rukwa upande wa magharibi tuna ziwa kubwa, Ziwa Tanganyika, ambalo linazalisha samaki wa kutosha, linazalisha dagaa wa kutosha, na tunafahamu umuhimu wa samaki na dagaa. Lakini tumebahatika pia kuwa na Ziwa Rukwa ambalo liko ndani ya mkoa wetu, na kuna ziwa jingine huwa halichovi, nikikosea mtaniambia, huwa lipo hapa, nadhani linaitwa Kwela, ni ziwa dogo, pamoja na mito ambayo tumeambiwa iko 150. Nafahamu sisi kwetu kuna mto pale huwa unazalisha kambare kwa wingi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vikawa vinanionyesha sisi tuko vizuri kwa upande wa chakula. Surprisingly, ripoti ya Mheshimiwa Waziri inasema mkoa wetu unaongoza kwa udumavu. Yaani pamoja na hayo mazuri yote ambayo tumeyasema pale, sisi tunaongoza kwa udumavu. Why? Tumesingiziwa, ile ripoti ni ya uongo, sisi tukilima hatuli, kuna nini hapa katikati? Kwa hiyo ikanifanya tuanze kuwa tunajifikiria, na sisi udumavu uko 49.8%, zaidi ya udumavu kiwango cha serikali ambacho ni 30%. Kwa hiyo nikawa nimepata confusion, kwa sababu ndani ya udumavu unapunguza uwezo wa kufikiri na kudadavua mambo. Yaani mtu akiwa mdumavu anakuwa ni mzito wa kufikiri. Mkikaa mnapozungumza mambo mazito, yeye anamzidi, anaweza akaamua tu asinzie. Lazima tukubaliane kwenye hili. Unapunguza uwezo wa kiakili. Huenda labda hii inaweza ikawa ni sababu, ndio maana mwenzangu amezungumza watu wana drop, kwa sababu akiingia shuleni anatumia nguvu kuelewa, anatumia nguvu kufanya nini. Unaleta muonekano hafifu, yaani mtu akiwa mdumavu muonekano wake unakuwa ni hafifu, ngozi inakuwa imesinyaa. Udumavu unaharibu mjengeko wa mwili kiasi kwamba ni ngumu hata kupata watu wenye vipaji, wacheza mpira, wacheza tennis ball, kwa sababu tumepata udumavu. Mtu hawezi kuruka na kuanza kucheza basket kwa sababu kwa namna moja au nyingine tuna upungufu huo. Lakini pia unarahisisha mwili kushambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo inawezekana hizi takwimu tunataka zifanane na haya, kwa sababu sisi watu wengi wana drop shule, labda maana tutakuja kujadili tuone. Aya, huyu amesema kwamba sisi Wafipa tunasema tukikubaliana jambo tukigeuza tunaondoka. Huenda majambo mengine ni critical, mtu akilisikia linakuwa limemzidi uwezo wake, labda ndio haya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaza, kwa hiyo nikaa nimeumiza kichwa sana, lakini ni lazima tutafute solution. Solution ya kwanza, na sisi tutajadili hapa, ni lazima tuwekeze kwa mama na mtoto, kwa sababu mtoto anapozaliwa, naomba unilinde muda wangu ili niweze kujua, ikifika dakika 5 nishtue ili niweze kuwa. Mtoto anapozaliwa ni kipindi cha muhimu sana kwa mtoto kunyonya kwa mama yake ili aweze kupata nutrient ambazo hizo nutrient ndio msingi mkuu wa yeye kukua baadaye. Kwa hiyo sasa takwimu zinaonyesha kina mama wengi hawanyonyeshi ipasavyo baada ya kujifungua. Sababu zinajieleza mbele. Moja ni elimu ya kunyonyesha iko chini. Pili, Inaonekana labda sisi wanaume tunawaachia mzigo mkubwa kina mama. Kwa hiyo immediate baada ya kujifungua kina mama wanaanza kufanya kazi zingine. Wanapoanza kufanya kazi zingine wanapunguza muda wa kufanya nini? Wa kunyonyesha. Kwa hiyo wanamwacha tu mtoto na bakuli la uji pale, wanajua ataendelea kinywa uji wa chumvi na maji, tumbo likijaa anakuwa ameshiba. Lakini kipato kidogo miongoni mwa jamii yetu, kipato cha jamii yetu kinaturuhusu labda mtu kununua unga kwa sababu ndio rahisi. Lakini kutokupanga uzazi, unakuta mama wakati mtoto ananyonya tayari mtoto mwingine. Kwa hiyo inabidi huyu asimame ili mwingine aje azaliwe. Lakini pia kuna hiki kimesemwa, wazee nyie mtasema, unywaji wa pombe wa kupitiliza, kina mama wanaenda kunywa pombe wanaacha watoto. Haya yote tukiyasema kwa uwazi na tukayafanyia kazi na Jumalu kama chombo chetu, tukatafuta namna ya kuweza kudili nayo haya, nadhani tutapambana na hii swala la lishe. Lishe mbovu kwa mtoto mchanga ndio chanzo cha udumavu unaopelekea kuwa na afya mbovu na uwezo mdogo wa kiakili baadaye. Sasa kwa hiyo cha kwanza katika solution tuweke nguvu kubwa kwa mama na mtoto. Lakini cha pili, kuna kundi la vijana. Vijana hawa miaka kuanzia labda 10 mpaka hii sekondari, kama hawa ambao waliamua kwenda kuvunja mpaka gala. Hapa ni lazima hawa watu waweze kupata mlo kamili. Lakini mlo kamili lazima utawaliwe na protini, kwa sababu protini ndio inayojenga mwili. Tunafahamu wanga unajenga nguvu, lakini wakati huo basi kijana apate kupata kiyai kidogo. Kama yai ni gumu, madagaa yako mengi kutoka Ziwa Tanganyika tunayo, migebuka iko mingi. Kwa hiyo tuanze kujenga utaratibu kwenye vyakula vyetu tuweze kuwa na nini? Na protini, hasa kwa kundi la vijana wanaofanya nini? Vijana wanaokuwa, vijana ambao wako mashuleni. Tukiamua kwenda kujitolea mashuleni, tupeleke basi maharage, labda gunia la mahindi, tupeleke maharage. Kama kuna uwezekano migebuka imepatikana tupeleke, kwa sababu hicho ndio kitu cha muhimu kwetu sisi ambacho kitatusaidia kufanya nini? Kujenga uwezo wa vijana wetu na vijana wetu wakawa competitive kwa Watanzania wengine. Kwa watu wazima sitaki kuzungumza sana, tunazungumzia ni mlo kamili, lakini kwetu watu wazima wale miaka 40 na kuendelea tunajaribu kupambana na non communicable disease. Kwa hiyo ni mlo kamili, lakini hapa tunazungumzia quantity. Isiwe kubwa sana, inakuwa kidogo, kwa sababu wakati huo mnakuwa mmepunguza kufanya kazi nyingi za mikono. Lakini katika hilo watu wazima, mboga za majani lazima ziwe nyingi sana, kwa sababu kwenye mboga za majani na matunda tunapata minerals na vitamin E ambayo riski kubwa ya kansa huwa ni umri, age. Kwa mtu anayekula mboga za majani kwa wingi, basi inampunguzia, kwa sababu kuna antioxidant kwenye zile mboga, inampunguzia kupata nini? Kansa. Hatuwezi ukakwepa, lakini walau inapunguza matokeo ya kansa, studies zinaonyesha. Nimebakia na dakika ngapi? Baada ya hayo, naogopa kurudia kuzungumzia masuala ya mlo kamili kwa sababu haya yamekuwa yakisemwa toka shule ya msingi mpaka hapa mlipo, wanga, protini na vitu vingine. Kikubwa tu, kwa sababu na mimi nilikuwa najua kuna presentation, kuna ule utaratibu wetu wa sisi kula, tunakuwa na ugali mkubwa, si ndio? Ugali unakuwa ni mkubwa na kabakuli ketu kadogo. Kimsingi hata kama imekuwa ni kacha yetu, hiyo sio sawa. Kinachotuonyesha kwamba tunahitaji tuwe na robo portion ndo wanga ambao ndio ule ugali sisi mkubwa. Tunakuwa na karobo portion kamejaa protini kidogo, eza maharage au kasamaki kidogo pale au dagaa. Alafu nusu nyingine kubwa tujaze mboga za majani. Tukianza kwenda hivyo na wazee wetu nyie mkianza kuonyesha kwa sisi ambao tunakuwa na wajukuu zenu mabadiliko, wale wajukuu watayakuta na tutakuwa competitive kwenye ulimwengu huu ambao unaendelea. Sihitaji kuzungumza umuhimu sana wa chakula bora, nadhani tumeshaona. Basi hayo machache ambayo nimeweza kushare na nyie nimeona ni mazuri, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niongezee ambacho ni observation yangu. Sisi Wafipa niliambiwa sio asili yetu kula ndizi, na utakuta migomba ni michache. Nimefanya ni uchunguzi wa kuangalia tu Mbeya, Kilimanjaro, Tarime na Bukoba. Hii ni mikoa inayoongoza kufanya nini? Inayoongoza kula ndizi. Kwa nini na sisi tusijaribu tuanze kuweka kwamba ni chakula cha kwetu tu tunakula usiku? Basi hilo ni wazo tu ambalo nimetaka kulitoa, na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana Jumalu kwa kazi kubwa mliyofanya.